Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka nizungumze nawe kwa njia ya shairi. Inawezekana shairi hili likaeleza kidogo historia ya maisha yangu. Inawezekana shairi hili likawa wosia, inawezekana likawa nasaha. Lakini kifupi nataka ujue ni kwa nini niko hivi, kwa nini niko hapa. Shairi la huzuni na mbarikiwa lenye kichwa kisemacho ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 ndio ulikuwa mwisho wangu duniani. Mungu akanirubuni kurudi tena duniani. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Sikupenda kuwa hivi, wala si rahisi kuwa hivi. Kuishi kwa hatari hivi ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Sharti la kurudishwa nilipewa, kueleza yote kinywani yatawekwa, hata pale wote wajapotishwa ama kutishika. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Kazi mapema nilianza tangu nikiwa katika kanisa langu la kwanza. Kusema imani ilivyokuwa kwanza, ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Walibadilisha mahubiri yao ya mwanzo, sadaka na pesa wakaviweka mwanzo. Mahubiri ya haki na utakatifu yakawa kwazo. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Baada ya kufukuzwa kanisa mama, mamlaka zote zilinikana. Wakuu wa dini wakinivizia, wakisubiri nitiwe hatiani, ili waseme tulijua mambo yatakuja kuwa hivi. Lakini ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Ikiwa walioitwa mheshimiwa wamewekwa mahabusu kama vibaka, wapambe wao wamekosa la kufanya, kila mtu maisha yake kuyaponya, ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Walio na wazungu nyuma wamekosa la kufanya, wanachama wao wameishia kushika tama, mawakili mahakamani wanafanya ziara. Mimi ni nani atakaye nikumbuka siku nitakapowekwa pabaya? Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Wahubiri kwa waumini wamenyamaza, huku makufuru juu ya Mungu yakitangazwa. Kila mmoja anahofia kuangamizwa. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Gwajima pekee ndiye aliye mstari wa mbele, huku akiwa tayari kumwaga mchele. Wengi wanaogopa kunyolewa nywele. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Kwa simanzi ninawajulisha, wakati wowote lolote laweza nipata, na wengi mtakosa la kufanya. Hata hivyo kazi nitakuwa nimemaliza. Ni kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya mambo haya Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Sikupenda mabaya yanifike, wala wakati huu unikute. Nimejikuta katikati mpweke, Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Mama yangu na ndugu zangu wamenikana, maneno mengi wamenitukana, kwamba mimi ni mwehu na mshirikina, huku wote wakishirikiana. Ni kwa ajili ya mambo haya na wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Wameniita mchawi, haikutosha wakaniita tapeli, mpaka walipoishiwa mali walizosema zimeibiwa na mimi, ndipo wakaanza kuniona mali. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Wamesema lazima nifuate wanayoyataka, ndipo nitakuwa mchungaji wa kweli. Lakini mimi sikufuata yao matakwa, ili nimfurahishe Mungu kweli. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Mimi niliye mwehu sasa nimefanikiwa, ukoo mkubwa nimejipatia, maelfu nimewasaidia kwa mali na mengi maarifa, huku wengi wakistawi na kufanikiwa. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Walipojua kuwa wamekosea, baada ya mali zile kuwaishia, wananiomba msamaha kinyemela, ili wanipate wakiwa na kidonda. Mabaya zaidi kunitendea. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Wanaongojea kwa hamu mabaya yanipate, ni wale niliowasaidia vyote, huku wakiyachochea mabaya nikute, kwa kuongea ubaya kwa wote. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. La mwisho nimalizie, buriani tusipoonana, hukumuni mtanikuta, kutoa hesabu ya kila neno na tendo ulilolitenda. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Ikiwa mimi nitatangulia kufariki, mazishi yangu yasimamiwe na kikosi kazi. Tafadhali nisizikwe kwetu nyumbani, matanga yangu yafanyike kanisani na kwenye kanisa nililolianza hapa Mbeya. Ni kwa ajili ya wakati huu Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Amen. Imetolewa leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ninakukaribisha yeyote katika ibada, na leo hapa napotoa shairi hili tunaanza semina kuanzia leo Alhamisi ya tarehe 2 mpaka Jumapili ya tarehe 5 yenye kichwa kisemacho Biblia na nyakati zetu. Maandiko na maandishi yaliyokuwa kwenye Biblia yanafananaje sasa na nyakati tulizo nazo? Lakini kichwa na title ambayo tuanza nayo leo Juma Alhamisi ya tarehe 2 ni ile semayo jua sababu ni kwa nini wengi watachanjwa. Jua sababu kwa nini wengi wanaokataa kuchanjwa, wakiwemo wa Bwana asifiwe, watachanjwa bila shuruti. Jua sababu kwa nini wengi wanaokataa kuchanjwa, wakiwemo wa Bwana asifiwe, jua kwa nini watachanjwa bila shuruti. Wakati huu utahitaji ufanye ibada na kusikia wosia wa Mungu, maneno ya Mungu kuliko wakati mwingine wowote.
Ni kweli una malengo juu ya biashara, una malengo juu ya kazi, lakini unahitajika ufanye ibada kuliko wakati mwingine wote umewahi kuwapo. Kwa uliye Mbeya na unayeweza kufika Mbeya, basi ukiwa Kabwe au Nane Nane pote ulizia bajaji zinazokwenda Isyesye. Ukifika Isyesye, mwambie dereva bajaji akushushe Isyesye Virabuni, ambapo pia panaitwa Isyesye Sokoni ama Isyesye Madukani. Isyesye Virabuni, Isyesye Sokoni ama Isyesye Madukani. Hapo uliza kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa mtakaosikia mapema ibada za semina inayoangazia maandiko yaliyo kwenye Biblia na nyakati zetu yanavyofanana na nyakati tulizo nazo sasa, na hasa kwenye tai tunayosema wengi watachanjwa, wengi wanaokataa kuchanjwa watachanjwa bila shuruti. Wengi wanaokataa kuchanjwa, akiwemo Bwana asifiwe, watachanjwa bila shuruti. Njoo ujifunze. Lakini kwa wewe ambaye huwezi kufika Mbeya kirahisi, basi utafuatilia kwenye mitandao. Facebook tunakuwa live, Zoom tunakuwa live, lakini YouTube tumeona quality yake tuifanyie kazi. Naweza tukawa live ama tusiwe live, lakini kwa nyie ambao hamtasikia tukiwa live ama wakati huu wa semina, basi usikose kuhudhuria ibada zetu Jumatano na Jumapili, ambapo kwa kipindi kirefu nitaendelea na mtazamo huu, mtazamo maandishi na maandiko ya Biblia yanavyofanana ama yalivyoongelea nyakati tulizo nazo. Lakini pia takapokuwa tumemaliza pengine huo utaratibu, na ni kwamba hatutamaliza mpaka Yesu ajapo, lakini tunaweza tukaugeuza kidogo na kuzungumzia mwongozo kutokea kanisani, mwongozo kwa serikali kutokea kanisani, na kwamba sasa watu wa Mungu tutarudi kwanza kutoa mwongozo, hususan tukivuka hili eneo lililojaa giza, hili eneo ambalo inaonekana ni bonde la uvuli wa mauti. Na kwa vyovyote vile tutavuka, kwa sababu watu wa Mungu tutasimama tulivyopaswa kusimama. Na tukivuka, baada ya hapo tutaanza kutoa mwongozo kwa serikali kutokea kanisani, iwe wataukubali ama wataukataa, lakini tutatakiwa watu wa Mungu tuonekane tuliwahi kutoa mwelekeo fulani ambao wenye mamlaka walipaswa kuufuata ili waepuke hasara ya maisha yao ama hasara ya watu wao. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani asemaye, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.